Kuna jamaa alipata matatizo ya macho, alikuwa hawezi kuona. Hivyo alikuwa ni mtu ambaye kila siku anahangaika katika mahospitali ili aweze kutibiwa. Lakini siku moja akiwa amekaa kwenye bench, anakuja mtu anamwekea dawa katika macho yake. Jamaa anashangaa sana nini ambacho kinaendelea. Ndani ya muda mchache jamaa anakuja kuona tena. Anafumbua macho, anaiona mikono yake. Oh, anashukuru Mwenyezi Mungu kwa kuona tena. Lakini baada ya kuona kwa mbali, anamuona mpenzi wake yupo na kaka yake wanakisi. Ina maana kipindi ambacho jamaa haoni, mke wake alikuwa anatembea na kaka yake. Vuta picha, ungekuwa ni wewe ungefanyaje? Mimi na imani ungewasha moto hapo hapo. Kupitia hii video nina imani kuna funzo kubwa sana ambalo utalipata. Basi jamaa baada ya kumuona mke wake anakisi na kaka yake, akawa cool, akavaa miwani ili wajue kwamba haoni. Basi moja kwa moja wakamchukua wakampeleka hadi hospitali. Mwanamke alipofika hospitali akatoa pesa kwa daktari, akamwambia fanya juu chini, huyu jamaa asipone macho yake, aendelee kuwa kipofu. Daktari akasema hapana, kazi yangu hainiruhusu kufanya hivyo. Mwanamke akatoa kibunda kingine cha pesa akamkabidhi daktari. Si unajua pesa ni haramu eh? Basi daktari akaingia tamaa, akazipokea zile pesa na akazihifadhi. Mwanamke akaondoka akasema, na ukifanikisha hili nitakupa pesa mara mbili ya hiyo niliyokupa. Basi daktari akakubali na ikabidi ampime kwanza jamaa aone tatizo lake kubwa ni nini, alafu mambo mengine yaendelee. Daktari akiwa anampima jamaa akagundua mbona macho yake yamekuwa sawa, ina maana atakuwa na uwezo wa kuona ndani ya muda mchache. Jamaa ambaye haoni akamwambia usijali, mimi naona sasa, kila kitu ambacho kinaendelea nakiona. Wewe naomba ukae kimya, usiongee chochote kile. Nahitaji niwafundishe funzo huyu mwanamke na kakaangu. Kama hauamini, fungua katika pazia uone nini ambacho kinaendelea. Daktari baada ya kufungua pazia anamuona mke wa jamaa na braza wake wakiwa wanakisi. Akasema okay fine, nimekuelewa, nitafanya kile ambacho umeniambia. Daktari anafungua mlango, anawakuta wale wawili wamekumbatiana na wanakisi. Basi moja kwa moja akawaambia, jamani, kitu ambacho tulihitaji tukipambanie kimeshindikana. Huyu mpenzi wako hatakuwa na uwezo tena wa kuona, huyu amekuwa ni kipofu. Kwa hiyo jamaa ambaye ni kipofu ikabidi aanze kumbembeleza mke wake kwamba mke wangu, inabidi nipatiwe mlinzi ambaye atanisaidia katika matembezi yangu, kwa sasa sitakuwa tena na uwezo wa kuona. Basi mwanamke akawa anajikosha, anamwambia usijali, mimi na kaka yako tutahakikisha kila kitu kinakuwa sawa na hauhitaji kuwa hata na mlinzi. Basi jamaa akapokea kwa mikono miwili kile ambacho ameambiwa na akakikubali. Hao wakaondoka zao wakarudi nyumbani. Walivyorudi nyumbani, kaka mtu na mke wa jamaa wao muda wote ni malavidavi, watakisi, watakumbatiana, watacheza, wataenjoy. Jamaa anavumilia kwa kile ambacho anakiona, lakini anajifanya haoni. Ungekuwa ni wewe, je, ungeweza kuvumilia kumuona mke wako anakisi na mtu alafu eti uigize kwamba ni kipofu? Ni swala gumu sana, lakini jamaa aliweza kufanikisha hilo ili baadaye awape funzo kubwa sana hawa wawili. Kweli maisha yakazidi kusonga, lakini maamuzi ambayo walifikia hawa wawili, mwanamke na kaka mtu, ni kwamba wafanye juu chini, wamsainishe jamaa document, jamaa asaini kwamba kila kitu, mali zote, nyumba zote zitakuwa chini ya mwanamke, na lengo lao kubwa ni kwamba jamaa akisha sign wamchukue wampeleke huko mbali katika vituo vya kulelea watu ambao ni walemavu. Kwa hiyo jamaa siku hiyo anazungumza hayo yote, alikuwa anayasikia wakiwa wamekaa kitandani kwake, wanakisi, wamekumbatiana, wanacheka, wanaenjoy haswa. Jamaa ikabidi aongee kwamba mke wangu, nimekuja, unacheka nini? Nimesikia una furaha. Mwanamke akazuga kwamba kuna kitu nilikuwa naangalia kwenye simu huko TikTok, nimefurahi sana kwa sababu kinachekesha. Jamaa akajirusha pembeni, akakaa upande wa pili ili asijulikane kwamba yupo katika chumba cha mke wa kaka yake ama chumba cha shemeji yake, bila kufahamu kwamba kaka yake anaona kila kitu ambacho kinaendelea. Kwa hiyo siku ya kumuita mwanasheria ilipofika, wakamuita mwanasheria ili aende nyumbani kwao kaka yao wasaini, alafu kila kitu kiwe chini yao. Kweli baada wakafanikisha hilo, mwanasheria akafika, wakampa mlungula, wakampa rushwa kwamba msainishe huyu Asaini hapa, alafu kila kitu kiwe ni juu yetu. Kweli bana, mwanasheria akachukua zile pesa akaziweka pembeni, akasema kila kitu kimekaa sawa, akampa jamaa mkataba ili asaini kitu ambacho hakifahamu anasaini nini. Jamaa akachukua peni, akawekewa peni kwamba saini hapa. Jamaa kweli akachukua peni akawa anasaini katika ule mkataba wa kumilikisha nyumba na mali zote kwa mke wake. Mwanamke na kaka mtu tayari wakawa wana furaha, wana enjoy, wana kisi. Yule jamaa ambaye ni mlemavu wa macho akavua miwani akasema, mnachohitaji kukifanya hakiwezekani. Nimekuwa ninawashuhudia mnachokifanya kwa muda mrefu sana. Wote wakashtuka. Mwanamke akasema, ina maana una uwezo wa kuona? Na kwa nini haukusema kama unaona? Jamaa akasema, nimeona kila ambacho kilikuwa kinaendelea ndani ya wiki hii. Nimepata uoni tena, nimeona kila kitu. Lakini kwa ushahidi nimeweka kamera katika nyumba hii sehemu mbalimbali ili nichukue kama ushahidi. Akaenda akamuonesha moja kati ya hidden camera ama zile kamera ndogo kwamba hii ni kamera. Kila kitu mlichokifanya kipo humu, tutaenda kukitizama mahakamani. Na kuanzia leo wote hapa hamna chenu, nahitaji muondoke, mahakama inawaita. Na mwanamke akajiongelesha kwamba sasa umesaini nini katika ile karatasi kama unaona? Jamaa akasema, tizama ambacho nimesaini. Katika karatasi alisaini kwamba nimewakamata, hakuweka sahihi yake. Bana we, kila mtu alichoka. Ndani ya muda mfupi askari wakawa wanagonga mlango, wanajitambulisha kwamba jamani, fungua mlango, sisi ni askari. Mwanasheria anataka kunyenyuka, akasema hapana, wewe pia askari wanakuhitaji, mla rushwa mkubwa wewe. Basi jamaa akaenda kufungua mlango, askari wakaingia, wakawakamata hawa wote watatu na kwenda kuwapeleka katika vyombo vya sheria. Basi jamaa alinusurika, endapokuwa tu angekuwa haoni, ina maana huu msala ulikuwa unampata. Mimi na imani wewe pia tatizo linapotokea huwa una react. Jifunze kitu kimoja kupitia katika hii video kwamba sio kila kitu kinahitaji reaction, vitu vingine vinahitaji subra ili uweze kukamilisha kila kitu ambacho kinahitaji kufanyika. Karibu sana, mimi naitwa Jimmy Godfrey, hii inaitwa Bongo Star Media. Nina imani kuna funzo kubwa sana ambalo umelipata kupitia hii video. Niachie maoni yako hapo chini katika box la comment kwamba video hii imekufundisha kitu gani hasa. Mimi niseme tu siku njema iwe nawe. Bye bye.